Haya, yes, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, anaongea hapa si mwingine, anaongea Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Bana, leo niko pande fulani, pande za Chamazi hapa, Chamazi Magengeni. Kufika kwenye nyumba ni kama kilomita 1 hivi kuja kwenye nyumba tajiri yangu. Bana, matajiri, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena nakuletea nyumba, nawaletea nyumba ambayo ni apartment. Hii ni nyumba ya kibiashara bana. Hii ni nyumba ya kibiashara. Nikiongea nyumba ya kibiashara nakuwa namaanisha kwa sababu ni unaweza ukakaa na wapangaji wasiopungua wapangaji wanne au wapangaji watano, na kuna chumba single 100,000, chumba single 100,000. Kuna upande wa 150,000, kuna upande wa 200,000. Hii ni apartment kwa ajili ya wapangaji. Nyumba hii ipo ni ndani ya jiji la Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke, jimbo ni jimbo la Chamazi. Naileta kwa thamani ya shilingi milioni 75 tu pesa za Tanzania. Mazungumzo ni mezani kati ya tajiri anayeuza na tajiri anayenunua. Cha msingi ni wewe kuchukua namba za simu kunipigia mimi nikulete katika hii nyumba. Ukiwa umependa, mazungumzo utafanya kati ya wewe tajiri unayenunua na tajiri anayeuza. Nyumba kali kabisa tajiri, kama unavyoiona. Huu ndo mtaa wake, mazingira ndo haya. Haya ndo mazingira kama unavyoyaona ya mtaa wetu, au mazingira rafiki kabisa iliyopo nyumba. Ni Chamazi Magengeni kwa nyuma kidogo, kama unaelekea kwa Mapunda ni mita 900 au kilomita 1 kufika katika hii nyumba. Nyumba ipo katika mazingira mazuri kabisa tajiri. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda ndani ukapate kuiona vizuri na ukapate kuona mfumo wa vyumba jinsi vilivyopangiliwa na ujue kwamba watu wanapiga hela, watu wanachukua hela. Utaenda kuona ndani na gari inalala ndani, gari mbili kama mpangaji wawili wana gari zao zote zitalala ndani. Mazingira ni mazuri tajiri kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kama unavyoona tajiri. Haya ni mazingira ya nje. Sasa twenzetu ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira ya nyumba tajiri yangu. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Hapa nimeshaingia ndani kama unavyoona. Nimeshaingia ndani. Tupo mazingira ya ndani. Nafasi ni kubwa, nafasi ya kutosha kabisa. Nafasi ni kubwa, nafasi ya kutosha kabisa yani. Kama unavyoona tajiri, nafasi ni kubwa, nafasi ya kutosha kabisa, wala haijajibana bana. Nyumba ya kibiashara, ukiamua upande mmoja unaishi wewe kule, huku kwingine unakaa na wapangaji wako. Kama mipango yako mizuri imenyoka, basi kote unatia wapangaji. Nafasi kubwa ya kutosha hii hapa. Maji yapo ya kutosha kama unavyoona. Maji hayo hapo. Bei ni milioni 75, bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Mazungumzo binafsi mengine, njoo kague nyumba, utakaa chini na mwenye mali, mtafanya mazungumzo. Angalia chumba chetu cha hapa cha 100,000 kwa mwezi. Chumba chetu cha 100,000 kwa mwezi hichi hapa. Hichi hapa hichi. Umeona chumba chetu cha 100,000 kwa mwezi. Ila haipangishwi kwa sasa mpaka atakapopatikana mteja atakayenunua hii nyumba. Yeye ndo atakuja amua mwenyewe kupangisha. Huyu chumba chake na choo chake. Ila kwa sasa haipangishwi nyumba hii, inauzwa. Atakayenunua atakuja ataamua mwenyewe kupangisha au kukaa, hapangiwi atakuja kukifanya. Tukitoka hapo tunakuja hapa. Mama odi, asante, naingia kidogo hapa. Hapa ni sitting room. Hii ni sehemu nyingine ambayo ni sitting room. Nikisimama hapa katikati niko katika sitting room kama unavyoona tajiri. Upande wangu wa mkono wa kulia kuna chumba hichi hapa. Chumba kikubwa kabisa upande wangu wa mkono wa kulia kuna chumba ambacho ni kikubwa kabisa. Upande wangu wa mkono wa kushoto kuna chumba hichi hapa kama unavyoona. Chumba hichi hapa. Nikija hapa kuna toilet public ni hii hapa kama unavyoona. Hii hapo ni eti toilet public. Hichi ni choo kwa ajili mtu ambaye anajitegemea huku. Choo chake ni hichi. Jiko vinavyopikwa vyakula ni hapa. Jiko ndo hili hapa kama unavyoona. Huyu anajitegemea tayari, na maana kashajitosheleza. Hapa bajeti yake ni 200 kwa kodi, 200 kwa mwezi kwa kupangisha ni 200 kwa mwezi. Kwa kule tuna 100,000, hapa tuna bei gani? Tuna 200,000. Tumepata 300,000 hapo, na ni bei ambayo ni wateja wanagombea, ila sisi hatujahitaji kupangisha kwa sababu Ukipangisha inakuwa tayari ni usumbufu kwa mpangaji mteja anapotaka kuja kukagua. Tunaingia huku na kupa maelekezo. Jikoni kwake ni hapa. Hapa ni jikoni, hapa tunaingia kwa mpangaji mwingine. Jikoni kwake ni hapa. Chumba chake hichi hapa. Hii hapa ni sebule yake, chumba chake hichi huku, choo huku. Hapa ni 150,000. Umeona mazingira 150,000. Umeona eh? 150,000. Ndio nakwambia watu wanapiga hela. Hii ni chumba na sebule 150,000. Chumba na sebule 150,000. Umeona bana eh? Jiko lake hili hapa kama unavyoona, hili ndo jiko lake. Hapa tumepata mpangaji wa tatu. Umeona, tumepata 100,000, tumepata 200,000, tumepata 150,000. Haya, njoo kuonesha sehemu nyingine, chumba tena single kingine chi hapa na choo chake ndani. Huyu hapa. Unaona mazingira hayo? Tunapata mpangaji wa nne. Ndio maana nikakwambia tu anapiga hela. Bei ya nyumba ni milioni 75 pesa za Tanzania, mazungumzo mezani. Huyu hapa naye analipa 100,000. Yaani ni nyumba kila siku anakuja wapangaji. Hatuhitaji kupangisha kwa sababu wataleta usumbufu mteja atakapohitaji kuja kukagua nyumba. Atakayenunua ndo atakuwa na maamuzi ya kupangisha. Mazingira ndo hayo. Kwa hiyo kuna 100,000, kuna 200,000, tunapata 300,000. 300,000 ukija huku kuna 150,000, tunapata 450,000. 450,000. Ukija huku kuna 100,000, tunapata 550,000 kwa mwezi. Nyumba hapo unachukua 550,000 bila kupepesa macho. Wewe tajiri unangoja nini? Njoo chukua nyumba hapo, fanye maamuzi. 550,000 ndani ya Chamazi. Nyumba hapa hii, wala utumii nguvu sana. Nyumba simple tu, wapangaji wanakuingizia hela benki katika akaunti yako. Milioni 75, njoo fanye mazungumzo utakapokutana na mwenye mali. Bei inazungumzika. Parking za gari hata gari tatu zinapaki hapa pangaji, sema kwa nikia nguo utafungia kule. Nyumba inaitwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nenda Facebook, nenda Instagram, nenda TikTok, nenda YouTube, utanikuta pale. Namba za simu 0765 50 70 40. Hiyo ni namba ya Voda. Tigo ni 0713 96 62 96. Airtel ni 0787 96 62 96. Nawapenda, Mungu awabariki wadau wangu. Asanteni.